Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya mazungumzo na mwenzake wa Ugiriki Nikos Dendias wakati kuna mgogoro kati ya Ugiriki na Uturuki. Pompeo na Dendias wamekutana katika hoteli moja mjini Thessaloniki, kaskazini mwa Ugiriki, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku mbili nchini humo. Anatarajiwa pia kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo inasema migogoro ya mashariki mwa bahari ya Mediterania inastahili kusuluhishwa kwa njia ya amani kwa kuzingatia sheria ya kimataifa. Maandamano ya wakulima yameongezeka katika sehemu kadhaa nchini India kupinga sera ya serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kuhusu sekta ya kilimo, polisi wakiwakamata na kuwashikilia waandamanaji kadhaa katika mji mkuu wa New Delhi. Polisi wamekamata na kuwashikilia wanachama kadhaa wa chama cha upinzani cha kikomunisti waliokuwa wanashiriki maandamano hayo. Waandamanaji wamechoma trekta na sanamu za Waziri Mkuu Narendra Modi wakipinga miswada inayowaruhusu wakulima kuuza mazao yao kwa mashirika makubwa na maduka ya jumla. Wanapinga miswada hiyo kwa msingi kwamba itapelekea serikali kuacha kununua mazao yao huku mashirika binafsi yakiwa na mamlaka ya kununua kwa bei ya chini. Mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa Afrika Magharibi ametoa wito wa kufanyika uchaguzi wa amani na haki nchini Ivory Coast. Akimalizia ziara yake ya wiki moja nchini humo, Mahmoud Ibn Chambas amekutana na Rais Alassane Ouattara anayegombea muhula wa tatu madarakani. Amekutana pia na wagombea wa upinzani, wakuu wa tume ya uchaguzi na wawakilishi wa mashirika ya kijamii. Hatua ya Ouattara kugombea muhula mwingine madarakani imesababisha hali ya wasiwasi na maandamano nchini humo. Uchaguzi wa Ivory Coast utaandaliwa tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Na kampuni ya usafiri ya magari ya Uber imeshinda kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi yake mjini London, Uingereza, kuhusu usalama wa huduma yake na kuruhusiwa kupata leseni ya kuendelea na shughuli zake. Jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amesema kwamba kampuni hiyo haina matatizo yoyote na kwamba ni salama kwa usafiri. Mamlaka ya usafiri mjini London TfL ilikataa kutoa leseni kwa kampuni ya usafiri ya Uber mwaka 2019 kutokana na kile kilitajwa kama kutokuwa salama, lakini Uber imesema kwamba imetatua wasiwasi uliokuwepo kuhusu bima na utambuzi wa dereva.